Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye leo amefungua warsha hii muhimu sana ambayo inajadili miaka 25 ya REPOA na mchango katika utafiti Tanzania, tukijikita kwenye kuangalia namna ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika sekta ya uzalishaji na biashara kupitia utafiti. Na sisi tumefurahi kwamba tumeweza kushirikiana na wenzetu wa REPOA kuandaa workshop hii. Message moja muhimu ni kwamba kama serikali tunathamini sana shughuli za utafiti, kwa sababu sisi serikali nyenzo yetu muhimu sana ya kufanya uamuzi ni ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo sisi watunga sera tunahitaji ushahidi wa kisayansi ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na tuweze kuchagua vipaumbele ambavyo vinaendana na matakwa ya nchi yetu. Kwa hivyo kikao hiki na tuseme warsha hii inatupa fursa nzuri sana ambayo ya kupata wenzetu katika utafiti wametoa mchango gani. Lakini la pili na la mwisho kwa upande wangu ni kwamba tumeweza kupata nafasi nzuri ya kumsikiliza moja ya maguru wakubwa wa kiuchumi, Profesa Lin. Justin Lin amefanya utafiti mkubwa, ana uzoefu wa kutosha, ameshafanya kazi Benki Kuu ya Benki ya Dunia, ni profesa wa chuo kikuu maarufu sana Peking kule nchini China, lakini ameshauri nchi mbalimbali katika sekta ya kiuchumi na ametoa maoni mazuri sana katika pepa yake. Na ujumbe mmoja ambao tunaondoka nao ni kwamba katika karne ya 18 na 19 kwa kweli bara la Afrika lilikuwa kama mabara mengine duniani, kwa maana kwamba mabara haya yote yalikuwa ni maskini. Lakini wenzetu tunapoingia karne ya 20 wameachana na umaskini kwa kiasi kikubwa, na nyenzo moja ambao wameitumia kwa kweli ni kujikita katika swala zima la viwanda. Na ndio maana sasa kwa kuzingatia yote haya, mpango wetu wa tatu wa maendeleo ya taifa umejikita kwenye kuona kwamba Tanzania inajengwa katika msingi wa viwanda. Na mimi nashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliniamini na kunipa nimsaidie katika portfolio hii, na tutaelekea huko, na tayari tupo katika mipango mizuri ya kuona kwamba nchi yetu inaendelea kuimarika katika sekta ya viwanda.